السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والحمد دائما لله، ثم الصلاة والسلام ala rasulillah القائم بحقوق الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Jana tuliweza kueleza nguzo za khutba mbili, arkanu khutbatain. Alhamdulillah, tukaona zile nguzo tano kama ulama walivyoeleza, na leo tutaeleza shurutu sihhati alkhutbatain. Naona baada ya hapo tutakuwa tushamaliza katika upande wa khutba na jumaa, tutaingia katika salatul jamaa na salatul janaza. Yote ni katika milango muhimu na ni katika mambo muhimu sana Muislamu kuyajua katika maisha yake. Mwenye kitabu anatuanzia baada bismillahir rahmanir rahim akituambia wayajibu, ni lazima kwa yule ambaye atakayetaka kuhutubu. Tusisahau kwamba arkan ni mambo yanayofanyika ndani ya khutba, shurut ni kabla ya khutba kuanza, ni lazima haya mambo yapatikane. Anasema wayajibu, ni lazima an yakhtuba qaima, ni lazima yoyote ambaye atakayehutubu siku ya Jumaa akhutubu kwa kusimama, illa liudhrin, isipokuwa kukiwa kuna udhuru ambao hawezi kumruhusu yeye kusimama. Na kama tulivyotangulia kusema katika darsa zilizopita kwamba khutba hii inayohutubiwa hapa kabla ya juu ya mimbar haisabiki kwamba ni khutba ya Jumaa. Ndio utaona katika baadhi ya misikiti wakihutubu hii ni khutba ya chini, hufanya nini? Huweka kiti wakahutubu. Ambapo kwamba manake waweza ukashangaa, mbona ustadhi unatuambia kwamba sharti ya khutba ni lazima usimame, na mbona tuona watu wameweka viti? Ni kwa sababu hii haihesabiki kwamba ni khutba, bal inahesabika kama mauidha ama kama mukaddima utangul, ama kama tafsiri ya ile khutba itakayotolewa juu ya mimbar. Kwa hivyo tukisema kwamba ni lazima mtu akhutubu akiwa amesimama, tunapendelea wapi? Akiwa juu ya nini? Juu ya mimbar ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Anasema almaana katika sharhi sasa, anna min shuruti sihhati alkhutbataini, miongoni mwa sharti zinazo lazimu ili isihi khutba mbili ni qiyamul khatib, ni kusimama yule mwenye kuhutubu, in qadara alaihi. Muona kuna sharti, ikiwa yule mwenye kuhutubu ataweza kufanya nini? Kusimama, atasimama, kama vile katika nini? Katika swala. Fa in ajaza anil qiyami, akishindwa kuhutubu kwa kusimama, khataba jalisa, atahutubu akiwa amefanya nini? Amekaa. Tunazungumzia juu ya nini? Juu ya mimbar. Wa in ajaza anil julusi, ikiwa amelemewa mpaka ameshindwa kukaa, khataba mudtajia, atahutubu ikiwa amelala. Kwa nini? Kwa ubavu. Sawa. Wal aula lahu, naona bora kwa khatibu atakapofikia hali kama hiyo, an yastakhlifa ahadan makanahu, amweke mwingine. Haina haja uoneshe vituko kwenye msikiti. Wake mwenyewe anakwambia unakimbilia maiki utafikiri ni ice cream. Haina lazima, umeshindwa, imeshindikana, toa nafasi baba. Kila siku wahutubu wewe, kila siku wasikika wewe, basi una lazima gani mpaka hali kama hiyo? Na hii ni hali vile vile hata katika swala pia, ikiwa wewe ni imamu umeshindwa kusimama, wapishe mwingine ambaye kwamba unajua anaweza, kwa sababu wewe ukikaa ina lazima maratibu maamuma wote nao fanya nini? Ukilala kwa ubavu ina maana ya nini wape watu kazi hiyo, na ile hali haifai. Hiyo ndio sharti ya kwanza, kuhutubu kwa kufanya nini? Kwa kusimama. Akishindwa atahutubu katika hali kama hizo. Sharti ya pili ni mutatahira, ni lazima akhutubu yule mwenye kuhutubu akiwa na tohara. Na tohara hapa inapendelea ni taharatul khatiba anil hadath al-asghar wal akbari. Ni lazima yule anayekhutubu Awe ametwahirika na hadathi kubwa na hadathi ndogo. Tukisema hadathi kubwa na hadathi ndogo, tunapendelea nini? Tunapendelea ni kwamba yule anayehutubu asiwe na lolote ambalo linalomlazimu kutawadha, au asipatikane na lolote ambalo kwamba linalomlazimu kuoga janaba. Kwa hivyo ina maana ni lazima awe na nini? Na udhu. Kisha si udhu tu, ni lazima awe ametwahirika na hadathi kubwa, asiwe na janaba ama na mfano wa nini? Na mfano wa janaba. Kwa hivyo hapa tunachokipendelea tukisema kwamba khatibu ni lazima atwahirike, awe tahara, ina maana kwamba ni lazima awe tahara kwa mambo ambayo yatakayomlazimu kutawadhi, asiwe nayo, ina maana ako na full udhu, na vile vile pia asiwe na mambo yatakayomlazimisha kufanya nini yeye? Kuoga. Vile vile pia wa taharatahu anin najasati, na vile vile awe ametwahirika yule mwenye kuhutubu kutokamana na najisi, asiwe na nguo yake ina najisi wala mwili wake una najisi wale pale alipopakanyaga ama aliposimama kukawa kuna nini? Kuna najisi. Ni lazima atahirike na vitu kama hivi, kama vile katika nini? Kama vile katika swala. Asema najasa allati ambayo kwamba la yufa anha fi thawbi wal badani wal makani, najisi ambayo kwamba haiwezi kusamehewa ikiwa itakuwa katika mwili ama nguo au sehemu ambayo kwamba aliyosimama. Kwani kuna najisi ambayo kwamba ni yenye kusamehewa? Ndiyo. Ni najisi gani? Ni pale mtu mathalan nguo yake itaingia damu, sawa? Ukaona, umejuaje kwamba ni damu? Kwa sababu ya rangi, eh? Umejuaje ni damu? Kwa sababu ya harufu, eh? Umejuaje ni damu? Kwa sababu umeiona. Sasa ukaosha, harufu ikatoka, rangi ikapungua, lakini kuna ile ambayo kwamba ilishindikana kutoka, lazima itabakia athari. Sasa hii umejaribu, umechukua jiki, labda umechukua sabuni, labda umechukua mchanga ukasugua, ikashindikana, ikabakia alama alama. Hii ni najisi ambayo kwamba inayosamehewa. Au hata nguo yako imeingiwa na choo, sawa, haja kubwa ile, ukaosha ukaosha ukatoa ukasafisha, lakini bado ikabakia athari ile ya najisi, ikabakia alama ambapo kwamba iliyoshindikana kufanya nini? Kutoka. Basi tutasema kwamba hapa hii ni najisi, itafanya nini? Hii ndio najisi ambayo kwamba inayosamehewa. Kwa hivyo ikiwa ni najisi kidogo iliyoshindikana kutoka katika mwili au nguo au sehemu, basi najisi kama hii itakuwa ni yenye kusamehewa. Sikiliza, kwa mfano, lau hadatha alkhatibu athnaa alkhutbati, lau khatibu atapatikana na hadath katikati ya khutba, atafanya nini? Iwa khutubu marabu ametokwa na upepo, atafanyaje? Sawa, wajaba alayhi istinafuha, sawa, halan, ni lazima kupatikane mtu mwenye kuendeleza kwa haraka, sawa, atakayeendeleza nini ile khutba min baina, sawa, man yabni ala fi'lihi min alhadirina, wale ambao kwamba wako atakayepanda. Ndio maana utakuta kwamba tunahimizwa sana wale watakaokaa hapa mbele, wewe ni watu ambao kwamba wanaojielewa, na lau kutatokea la kutokea ataweza kufanya nini? Ataweza kukava. Lakini imamu lau atashindwa, atatoka mathalan katikati ya swala, kila mmoja anaogopa kufanya nini? Kwa sababu suratul Fatiha mwenyewe labda haipati sawa, na labda na swala ya maghrib na rakaa ya kwanza, rakaa ya pili lazima asome suratul Fatiha kwa sauti, hajui kusoma na sura nyingine hajui. Sasa anaona hapana, jamaa anazuilia tu, mtafira ndo msumari, akisukuma ankaa pale pale tu, akisukuma ankaa pale pale, haifai. Sawa. Hata wale wanaokaa hapa katika Jumaa ni muhimu sana wakae watu ambao kwamba lau kutatokea tatizo kwa nani? Kwa imamu, kama hivi tulivyosema, tumbo labda limemkoroga, meanza kutaka kuendesha, katoka mbio khatibu kama aliyofukuzwa na risasi, sawa, apande mwingine. Lakini sasa kiwa wote hao waliokaa hapa nao, sawa, hawajui, itakuwa ni matatizo hiyo. Sasa ikiwa khatibu atapatikana na dharura katikati, kama hivyo ametoka na upepo, ameharibikiwa na udhu, itatakana awe ni mwenye kuendelea mwingine, sawa. Na yule atakayeendelea anaweza akaendelea pale hapo kwamba khatibu alifanya nini alkhutubu. Walau hadatha alkhatibu baina alkhutbataini wa qabla as-salati, lau khatibu atapatikana na hadathi katika khutba, baina khutba mbili kabla ya swala, sawa, Watatahara an qurbin fala yadhur dhalika bil khutbatayn, na lau itakuwa si uzito, manake kwa sababu sharti ya khutba sawa ni lazima tutaona kama tutakavyoona almuwalat. Khutba ni kuanza mwanzo mpaka mwisho, ishikamane na swala imalizike, ni lazima ile, si kwamba tunafanya ni mazoea, ni lazima. Leo kwa mfano mtu atahutubu, atashuka katika mimbar, kutakaliwa kama dakika 5 hivi, basi ile khutba yote imeenda na maji. Yani haifai kupatikana fasli nini nafasi baina yake, au mwenye kuhutubu naye pia akatokewa na jambo ikakaa ikapita labda kama dakika 5 ndio baadaye ikaendelea tena khutba, pia haifai. Sasa anasema lau atapatikana khatibu na hadath na chochote juu ya mimbar na akaenda haraka akafanya nini, akachukua udhu akarudi akafanya nini, akaendelea na khutba, hapa khutba itaswihi kwa haraka haraka. Lakini lau mathalan kuna tatizo la maji hapa, mtu mpaka atawadhi kwake, kwa hivyo mpaka aende kwake atawadhi arudi, naona itakuwa lazima sasa hapa kupatikane mtu ambaye kwamba atakayefanya nini, atakaye kuwa ni mwenye kuendelea. Sharti nyingine ya tatu ni mastura al-aurati, sawa, yani min shuruti sihhati al-khutbatayn satru aura al-khatib, ni lazima yule khatibu atakapohutubu ajistiri uchi wake. Na tukisema uchi tunamaanisha kuanzia mabaina surati wa rukba. Uchi ni kama ule uchi katika nini, swala. Yani yule khatibu lau atavaa nguo ambayo kwamba itakayoonyesha rangi ya mwili wake kuanzia katika magoti, sawa, na kupanda au kwenye kitovu na kushuka kabla ya magoti, ile khutba haitoswihi. Ni lazima kama anavyojistiri kwenye swala, na atakapokuwa anahutubu, sawa, ndio ujue kwamba si lazima kwamba avae nguo mwili mzima. Angalia wale walioko ndani ya Maka, sawa, wakiwa mtu ni khatibu na yeye yuko katika amehirimia, utakuta mtu yuhutubu na amevaa zile nguo za ihram, ambapo kwamba nguo za ihram sehemu zingine zinakuwa mtu yuko wazi, si ndio? Ndio uone kwamba mwili mtu anavaa jistiri ni mabaina surati wa rukba peke yake. Yule khatibu akivaa vizuri ni bora zaidi, sawa. Anasema wa amma samiina, ama wale wenye kusikiliza khutba, fala yushtaratu sitruhum wala tuhruhum anil hadathaini hala alkhutbati, wale wanaosikiliza khutba sio lazima kwa wao kujisitiri wakati khutba inapoendelea. Hata kama mathalan amevaa kipanti na kawa yusikiliza, itaswihi kwake yeye, hana madhambi. Hata kama ikiwa yusikiliza khutba na hana udhu, kisha kabla ya swala akatoka akaenda akatawadhi akarudi, kusikiza kwake itakuwa ni sawa sawa, wala hakuna tatizo lolote. Haya, hii ni sharti ya tatu, tumesema kujistiri uchi. Sharti ya nne anasema wayajibu aljulusu bainahuma fawqa tumaninati swala, ni lazima yule anayehutubu afanye fasli baina khutba ya kwanza na khutba ya pili. Akitoa khutba ya kwanza, akimaliza khutba ya kwanza anafanya nini? Anasema aqulu ma tasma'un fastaghfiru innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Anakaa. Ni lazima kule kukaa, si khiari, ni nini? Ni lazima. Lau hatakaa na atazishikanisha khutba zote mbili kwa pamoja, khutba yake haikuswihi. Na kama haikusihi khutba yake, kama tulivyosema katika madhhab al-Imam Shafi'i, ina maana hata swala ya Jumaa nayo kufanya nini? Haikusihi. Madhhabu mengine wanasema khutba ni kitu kando na swala ni kitu, madamu swala imetimia kwa sharti zake ni sahihi. Kama khutba haikutimia ni khutba tu haikutimia, lakini hai sababu ya kuharibu nini. Lakini katika madhhab al-Imam Shafi'i tunasema kwamba kuswihi kwa khutba ndiyo kuswihi kwa nini? Ndiyo kuswihi kwa swala. Sawa. Kwa hivyo anasema mwenye sharhi, miongoni mwa sharti za kuswihi khutba mbili ni julusul khatibu baina alkhutbataini biqadri tumaninati fi salah. Kule kukaa kwake inayozingatiwa kwamba amekaa ni kadri ya kupatikana kutulia kidogo, kama vile mtu anavyorukuu akatulia tumanina ile kujituliza, kisha ndio asema Allahu liman hamida, akasimama kidogo, kisha ndio Allah. Na kule kukaa katika khutba mbili, kitu kinachozingatia kwamba amekaa ni akae kiasi cha kujituliza kidogo, kisha afanye nini? Kisha awe ni mwenye kuinuka. Na hapa utakuta kuna baadhi imamu akikaa baina khutbataini, utaona watu wanaomba dua, si ndio? Sawa. Kuna baadhi ya ulama ambao kwamba wanaosema Ile saa ambayo kwamba aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nini? Katika siku ya Jumaa ambapo kwamba dua yake ni mustajabu. Wako baadhi ya ulama wanasema ni baina kukaa khatibu na kufanya nini? Na kusimama. Ndio maana utakuta baadhi wanapatiliza kufanya nini? Kuomba dua wakiwa na itikadi na kuamini kwamba huenda kawali ile saa ambapo kwamba sawa. Au baadhi ya ulama wanasema ni kuanzia swala khutba itakapoanza mpaka swala itakapomalizika. Kwa hivyo wakati wote hapo ukiomba dua huenda dua yako ikawa ni mustajabu. Kwa hivyo sio lazima kuomba dua, bali ni ijtihadi ambayo kwamba ni ya ulama. Kwa hivyo kukaa baina ya khutba mbili tumesema kwa khatibu ni nini? Ni lazima. Sawa? Kusema asema wayashtaghilu alkhatibu fi aljulusi biqira'ati alqur'ani wal afdalu qira'atu surati al-ikhlas. Tumeelewana, si ndio? Na pale khatibu atakapokaa ajishughulishe kusoma nini? Qur'ani. Na bora zaidi anasema asome suratu al-Ikhlas. Hii ni sharti nyingine katika sharti za kuswihi khutba. Sasa anasema lau khatibu wa man khataba an qu'udihi li'ajzihi anil qiyami, je, yule ambaye kwamba sasa aliyekhutubu akiwa amekaa kuanzia mwanzo, kwa sababu gani? Kwa sababu ameshindwa kufanya nini? Kusimama. Atafanya nini naye huyo? Sasa anasema lau mtu atakhutubu ikiwa amekaa kwa sababu ya dharura iliyosababisha akashindwa kufanya nini? Kusimama, huyu kukaa kwake ili ahesabike kwamba amekaa, anasema fasala baina alkhutbataini bisaktatin, atanyamaza. Atafanya nini? Atapambanua baina zile khutba mbili kwa kinyamazo, ambalo kwamba wal akmalu an yakuna aljulus bainahuma biqadri surati al-ikhlas. Umeona? Yani kule kukaa iwe kwa uchache, kule kunyamaza kwake ni kwa uchache, ni kiasi cha mtu kusoma suratu al-Ikhlas. Yeye amekaa kuanzia mwanzo ameshindwa kusimama, ili tuseme kwamba sasa hii ni ile khutba ya kwanza, sasa amekaa, ni atanyamaza kiasi cha kuweza mtu kusoma suratu al-Ikhlas, kisha ataendelea. Na sharti nyingine tukome hapo, walmuwalatu. Hii tutakuja tuieleze kesho, kwa sababu kutatakana kidogo maelezo. Tukieleza sasa itazidi kuchukua time. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.